Wakae nyuma wapoze mchezo. Kwa hiyo mimi mbinu siwezi kuzungumzia sana, lakini naamini ni mchezo mkubwa, mchezo wa nusu fainali, na huwezi kucheza mchezo mwepesi mwepesi. Walikuwa ni passion inahitajika, utulivu na kuendelea kujiamini, na mechi sio dakika 2 au dakika 3, mechi ni dakika 90. Kwa hiyo inapatikana wakati wowote ule. Kwa hiyo kadri mechi ilivyokuwa inazidi kusogea, nafasi zikawa zinapatikana na wamezitumia. Tunamshukuru Mungu. Magoli mawili nyumbani kwenye mechi ya nusu fainali sio jambo la kubeza, ni jambo kubwa sana.
Lakini nusu fainali ya kipekee zaidi na ambayo imekuwa ngumu kwa Young Africans kutokana na michezo yote iliyocheza.
Ya, niseme hivyo kwa sababu ukiangalia michezo tunayotoka na sasa hivi tunaamini kila mechi inazidi kuwa ngumu. Hawa watu hawakubahatisha kufika hapa. Kwa kila timu unakutana nao katika stadi hii maana ni timu nzuri yenye uwezo. Kwa hiyo tumekutana pia timu bora ambayo wana nidhamu ya hali ya juu, wamecheza kwa nidhamu kubwa kama mnavyoona, na sisi wachezaji wetu waliamua kupanic, wakawa composed, wakashusha pressure, nafasi zikapatikana, wakazitumia. Kwa hiyo niwapongeze kusema kweli, wachezaji wamefanya kazi kubwa, niwapongeze benchi la ufundi, viongozi wetu wa Yanga na mashabiki kwa kuwatia moyo wachezaji wao kwa kujaa uwanjani. Kama unavyoona leo ni siku ya Jumatano, siku ya kazi, kulikuwa kuna mvua, kulikuwa kuna kila dalili kwamba wasifike hapa, lakini wamefika.